Kurudisha mikopo. Wanangu, mikopo ile ni mikopo, ni revolving. Ule sio mfuko wa mafunzo kwamba ukishakulipwa basi, ni revolving. Tanzania hii tunazaa at a rate of 3.2%. Mkienda mikoani huko, mimi nakwenda mikoani kwenye mikutano ya hadhara, robo tatu yanaokuja ni watoto, kuanzia wadogo wadogo wanaofuata shangwe mpaka wakubwa wa age zenu vijana wapo hapo wanasikiliza. Sasa kasi ile ya kuzaa inakuza mahitaji kwenye elimu, kwenye maji, kwenye afya, kwenye kilimo, chakula, mahitaji kote. Na inapokuza mahitaji, ndio maana tumeweka mifuko ya kuzunguka. Mnaofaidika mkimaliza, mmepata kazi, unaweza kulipa, rudisha. Rudisha ili mdogo wako anayekufuatia aje apate mkopo ule na yeye asome. Sasa mkisoma hapo, mkitoka mkenda mkijikausha, si wazalendo wala hamtendi haki wala hamna shukurani. Lakini kama mna shukurani, wazalendo, mnataka kutenda haki, rudisheni mikopo. Huwa nagombana na waziri wenu. Tulipotaka kuongeza mikopo hii, nikamuuliza waziri, niambie collection yako ngapi? Akanambia mama, it's only 42%. Nikamwambia imekuwaje 42%? Si unawajua waliokopa? Kwa nini hamwabani kurudisha hizo pesa? Kwa hiyo wanangu, mkitoka hapo, mkimaliza masomo yenu, mmebahatika, rudisheni hizo pesa ili ndugu zenu wasome zaidi. Serikali matumizi yake, hatuchapishi fedha kila mwaka, kwamba wabunge wakikaa na mnawasikia wabunge, peleka pesa kwenye umeme, peleka pesa kwenye njia, peleka pesa kwenye, lakini hawakwambie ni nendeni pale kuna pesa kachukueni ziende hapa. Wao wanasema lete pesa tu, peleka pesa tu, peleka. Hatuchapishi pesa, tunakusanya kutokana na kodi za wananchi. Na wakati mwingine tukiona tuna upungufu, tukiweka vijitozotozo, kelele zinaanza kwenu huko. Mnakuja kutonywa huko vyuoni, mnaanza tozo, bibi tozo huyu, rais tozo. Lakini hamjui kwamba zile ndizo zinazojenga huko. Kwa mfano tozo tunazokusanya sasa ndio zinajenga shule za msingi na zahanati. Shule za msingi na zahanati. Tunahangaika kwengine kwa ajili ya vyuo na sekondari. Kwa hiyo rudisheni ili mfuko huu uwe unazunguka na wenzenu waje kupata kusoma. Serikali imejidhatiti kuleta mageuzi ya kiuchumi nchini kwa kutekeleza mipango mikakati mbalimbali ya kisekta. Kilimo nimeshazungumza, ambao ndio tumeipa kipaumbele cha kwanza. Dunia inakabiliwa na uhaba wa chakula, Tanzania lazima tuzalishe. Hatuna sababu kwa nini tusizalishe, kwa sababu tuna kila kitu. Tuna ardhi nzuri, tuna watu, tuna maji, mambo mengine ya fedha na nini tunazungumza na mashirika, tunapata mikopo nafuu, tutakwenda na nina hakika tutazalisha kwa uwezo wa Mungu, inshallah atujalie hali ya hewa iwe nzuri ili tuweze kuzalisha. Lakini jengine ni kwamba tumeongeza kuifungua nchi na kualika wawekezaji waje kuwekeza Tanzania. Na Mungu anatuitikia, wawekezaji wengi wanakuja, miradi ya binafsi ni mingi, tunafanya kazi na sekta binafsi ya ndani, ya duniani ili kukuza uchumi wa Tanzania. Maeneo mengine ni masuala ya miundombinu, kwa sababu maendeleo bila reli, bila barabara, bila usafiri wa majini, bila anga, usafiri wa anga, maendeleo yanakuwa hayajatimia. Huko nako tumeweza kuweka nguvu kubwa. Upande wa utalii, nadhani nyinyi ni mashahidi kwamba tumefanya jitihada na sasa idadi ya wageni wanaoingia Tanzania ni kubwa mno. Na vivyo hivyo tunatarajia sekta hii itakuza uchumi wetu kwa sababu itaendelea kuchangia kiasi kikubwa kwenye uchumi wetu wa taifa. Sekta nyingine ni nishati. Nimekusikia mwanangu wa Tegeta, umeme unakatika katika, sio Tegeta peke yake, ni maeneo mengi, lakini serikali yenu tumejipanga vyema kuhakikisha umeme unatulia na tunakwenda kusambaza nishati Ajili ya uzalishaji viwandani, lakini kwa matumizi ya wazalishaji wadogo wadogo na matumizi yetu ya kijamii. Kwa hiyo swala la umeme nalo linakwenda vizuri. Wote mnajua kwamba tuna mradi wa bwawa la Nyerere ambao tayari tulishakwenda kufungulia maji yaanze kujaa kwenye bwawa. Naletewa picha za kila baada ya wiki mbili maji yanaingia kwa wingi. Pengine katikati ya mwaka huu au mwezi wa 9 tunaweza kuwasha mashine kwa majaribio. Tukiweza kufikia hapo, Tanzania inakwenda kuzalisha mbali ya umeme uliokuwepo sasa hivi ambao ni kama megawatts 3000 na karibu 4000 na tunakwenda kuongeza 2115, na hiyo ni kutoka chanzo kimoja. Lakini tuna miradi kadhaa midogo midogo ya umeme wa maji, sola, upepo ambao utakwenda kuongeza umeme kwenye Tanzania. Na tunajipanga Tanzania iwe power pool, tuweze kuuza umeme kwa wenzetu nchi zinazotuzunguka.